Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Hapa ni Chinangali mkoani Dodoma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuzindua mashamba makubwa ya pamoja na vitendea kazi vya shughuli ya kilimo, lakini pia ameweza kushuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya ujenzi na ukarabati wa skimu za umwagiliaji kati ya Tume ya Umwagiliaji na wakandarasi. Na huyu hapa ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara, ALLY Hapi, ambaye kwa sasa ni miongoni mwa wakulima vijana wanaofanya vizuri. Amezungumza machache kupitia W News ya Wasafi Media. Hii hapa ripoti kamili.
Na mradi unakwenda kuziweka ndoto za nchi yetu ambazo zimekuwepo tangu uhuru katika vitendo. Lakini la pili, vijana hawa wana bahati kubwa sana kwa sababu wanapewa ardhi, wamewekewa miundombinu ya umwagiliaji, wanapewa nyumba za kuishi, jambo ambalo wangeweza kulifanya kwa gharama zao wangekuwa wanafanya kama wakulima wengine. Kwa hiyo wana bahati kubwa, wajibu wao ni kuitumia bahati hii vizuri kwa ajili ya kuingia kwenye uzalishaji na kuweza kuleta tija ambayo imekusudiwa kwa taifa. Wakianguka watakuwa wameliangusha taifa. Kwa hiyo mimi naona ni jambo jema, ni jambo zuri, na ndio maana sisi wengine wakulima tumealikwa kwa ajili ya kuendelea kujenga ile solidarity ya pamoja kuhakikisha kwamba kilimo kinaleta tija katika nchi yetu.
Wanasema kilimo sio betting. Tuambie kwa upande wako.
Kilimo sio lele mama, kilimo kinataka nidhamu, kilimo kinataka ukweli. Watu waongo hawawezi wakafaulu kwenye kilimo. Lazima uwe mkweli, lazima uwe mchapakazi, lazima uwe na bidii ya kufanya kazi, na ukifanya hayo ndio kilimo kitaleta majibu. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ni kwamba vijana wakawe wa kweli, wawe mahodari wa kufanya kazi. Lazima wajue kuna kukosea, kuna kuanguka, kuna kusimama kwenye kilimo. Hayawezi yakafanyika haya ndani ya usiku mmoja. Lazima wafanye kazi kwa bidii, lazima wawe wavumilivu, lazima wawe na subira. Kilimo kinataka subira, na baada ya hayo watapata mafanikio ambayo wanayategemea.
Kwa upande wako ilikuchukua miaka mingapi mpaka kufikia hatua hii ambayo sasa hivi tunakuona na vijana wengi wanatamania kuwa kama wewe?
Mimi nimeanza kulima kabla sijawa mkuu wa wilaya. Nimelima kutuma pesa kwa simu, bwana hebu palilia, nunua mbegu. Nikakosea, nikafeli, nikabadilisha mfumo. Baada ya kuingia kwenye ukuu wa wilaya nimeendelea na kulima. Nimekuwa mkuu wa mkoa nimelima. Kwa hiyo na miaka kadhaa ambayo sasa nimeshajikita na nimebobea katika kilimo na ninaelewa, na ndio maana nasema kilimo hakitaki watu waongo. Kama wewe ni mtu muongo, huwezi kufanya kilimo, kwa sababu ukijidanganya kwamba umepiga dawa hujapiga, kesho wadudu wanashambulia shamba lote. Na ukiwa muongo ukaajiriwa kwenye shamba la watu, utakwenda kuua mtaji wote. Kwa hiyo lazima wawe na nidhamu na lazima watulize vichwa vyao vizuri, wanaweza wakafanikiwa kwenye kilimo.
Asante sana brother.
Asante.